Asubuhi ya leo sijui nitaanza kwa kusema nini, lakini jambo ambalo linanishangaza ni kwamba kuna siku nilipitia kwa ile notice board wakati fulani about 2 months ago, na nikaona jina langu kwamba nita preach on this 24th, na hiyo notice ikapotea. Sijui ni kuona pasi hiyo notice ilikuwa ama nilikuwa naota, juu sijaiona tena. Ninyi mshaiona pale kweli?
Yeah.
Hata kuna watu wamejua leo ya kwamba ni mimi nitahubiri. Bwana asifiwe.
Amen.
So sijui nilikuwa naota ama ni kweli kwamba ilikuwa pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla sijahubiri, maana naweza kuwa I'm not as eloquent as Pasi, lakini najua Mungu ataniwezesha pale nitaweza.
In Jesus.
Lakini kabla sijaanza, ili kanisa letu tumebarikiwa sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu angalia, tuko na musician hapa anaimba wimbo every Sunday a new song. Situmpigie makofi kwa ajili ya namna hiyo. Tuko bado na our sister hapa, she's a very good singer, tumpigie makofi. This is a blessed church. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni church ambayo imebarikiwa, na kwa hivyo ukiwa hapa jua kwamba you are in the rightful place, hata kwa hawa visitors wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la pili ni kwamba niliongea na pasi jana. Na hata brother yangu hapa, au nilikuwa nimesahau pia brother yangu, sijui talent yake ni gani, lakini tumpigie makofi. Jambo la pili ni kwamba last week Friday kulikuwa na AGM pale shuleni kwetu, na sijui ni mzazi alikuja na COVID. Nasikia kuna variant ya COVID around, hata ilikuwa kwa magazeti, na ni it happened that inaonekana kwamba mzazi huyo alikuwa wa class yangu. Hiyo class ni 4P. So that 4P ikawa kila mtu ni mgonjwa kwa hiyo darasa except about 13 boys. Hao wengine wote ni 47. Na ulikuwa unakuta vijana wameanguka kwa stairs, wengine wamelala huko kwa stairs za domo akikuja. Yaani kila mtoto alikuwa mgonjwa zaidi. Sasa mimi asubuhi sikujua ni nini kinachoendelea. Nikaingia hiyo darasa, nikafunza, nikamaliza, nikaenda. And that was the beginning of kumbe pia mimi nimeambukizwa hiyo kitu. Bwana asifiwe. Na hiyo kitu nimeumwa na kichwa, nasikia misuli imechoka. Nilikuwa nasikia vibaya sana. Na hata ilikuwa hata jana wakati kina Elder Mary, kina Elder Rahab hapo walipokuja, kulikuwa na graduation ya Eunice, by the way. Eunice ni my wife, tumpigie makofi. Wakati kina Eunice walikuwa wanasherehekea, wakikula, wakikunywa soda, mimi nilikuwa nimeketi hapo, kichwa kinanihukumu vibaya sana. Na lakini pasi akanipigia baadaye, na pasi akaniambia ni confess. Na pia mimi ndani yangu nilikuwa najiambia kwamba nilikuwa karibu mwisho nimwambie tuende pale Bliss, kuna ka hospitali pale kanaitwa Bliss. Nilikuwa niende hapo nipewe dawa. Na hata nilipotoka shule the permission was that niende hospitali. Ai, lakini nikasema hapana, mimi sitaki kumeza dawa. Bwana asifiwe. So mimi nikaambia Mungu ya kwamba kuna mstari ambao unasema kwa mapigo ya Mungu tumepata uponyaji. Bwana asifiwe. And so hata hivyo jana nikasikia nimegonjeka kabisa, ninakohoa, lakini nilipoenda nikalala jana, all I experienced was nilisweat usiku yote. And my wife pia alikuwa ananiambia kwamba ukiona una sweat hivyo ni ugonjwa inaenda. So sijui kama ni science ama ni encouragement alikuwa ananipatia, lakini nashukuru Mungu sana asubuhi ya leo kwa sababu hata naweza paza sauti.
Amen.
Na Pasi, I really thank you kwa sababu najua uliniombea behind the scenes na Mungu akaniponya kabisa.
Amen.
Na kwa hivyo hata wewe asubuhi ya leo najua kwamba Mungu, the God that we serve, Mungu ambaye aliniponya jana, najua hata wewe anaweza kuponya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo kuna mambo machache ambayo nimekuwa najifunza. Ni neno ambalo lilikujia when I just saw that notice.
Hiyo siku ya kwamba ningekuwa mwenye kuhubiri, na initially nilikuwa nimetarajia kuhubiri kuhusu destiny killers, maana kuna watu fulani huwa wanakuja katika maisha yetu kutuharibia hatima yetu. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wataongea, labda ni wazazi, labda ni waajiri wetu, labda ni marafiki zetu ambao wanaongea maneno ambayo yanaweza kutuletea shida.
Amen.
Lakini nilipokuwa naendelea kutafakari neno lile, something else came. Na nashukuru Mungu kwa sababu this is what the Lord brought as the message today. Na kama vile nimesema, tafadhali itikia kusikia kwa Mungu. I might not be as good kama pasi ama mtu yule mwingine, lakini pasi nashukuru sana. Sijui kwa nini unanipatia hizi opportunities za kuna siku tena nilihubiri siku ya kesha, na kwa hivyo usinifuate na mawe pale nje.
Amen.
Mzee, wewe kijana umekuja hapa juzi, kwa nini unasimama pale? Sio mimi, bali it's God's favor. Praise God.
Amen.
Na kwa hivyo ningependa tujifunze mambo kadhaa. Nilipokuwa natengeneza hili neno, I tried as much kuiweka kwa Kiswahili kwa faida ya kila mmoja wetu. Kuna watu ambao wanasema kwamba acha niweke kwa Kiswahili kwa sababu ningesema niweke kwa Kikuyu, siko fluent sana kwa Kikuyu. Kwa sababu mimi na brother yangu hapa we are of a mixed race. Labda Eunice pale na wengine, lakini najua kwa kanisa yetu hili kuna there is a lot, kuna Wajaluo. Kuna Mjaluo kweli kwa kanisa hili? Wengi sana, hata mimi ni Mjaluo. Kuna Waluya, kuna kila mmoja wetu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo si Kiswahili kitakuwa vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. So the title ya ujumbe huu ni kwamba God's favor on our life may attract enemies. Ama kibali cha Mungu juu ya maisha yetu inaweza tuletea maadui. Na nilipokuwa na tafakari kuhusu ujumbe huo, unaweza ona kwamba huo ujumbe unakinzana. Itakuwaje kwamba uko na kibali cha Mungu alafu tena ukuwe na maadui? Lakini whatever I'm going to speak about here today this morning, si mimi nimesema hivyo. Nitakuonyesha mistari ambayo inatuonyesha kwamba watu wale waliokuwa na Mungu alikuwa amewapa kibali. There was a lot of enmity between them and other people. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tutajifunza ni nini ama mbona Mungu aruhusu tukuwe na maadui wakati ametupatia favor ile, na ni nini tunaweza kufanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo by the end of our, karibu niseme lesson.
Amen.
Unajua nikienda kwa darasa wanasema by the end of the lesson. Kwa hivyo by the end of our preaching, najua tutakuwa tumesoma jambo moja ama jingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Tafadhali mniambie amen kubwa, kwa sababu naweza kuwa najihubiria peke yangu hapa.
Amen.
Unajua kwa English wanatuambia kwamba ukitaka kujua watu wanakusikiza, kuna wale wanaandika, kuna wale wana nod their heads, kuna kusema amen, lakini pia sikuforce useme hivyo. Amen.
Amen.
Nini maana ya kibali cha Mungu juu ya maisha yetu? Kibali ni hali ya kukubalika machoni pa Mungu kwanza, kisha kwa binadamu. Na tutaangalia mstari mmoja ambao sisi wote naamini tunaujua katika Luka 2:52, ambapo tunaona kwamba na Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akapata kibali cha Mungu, akapata kibali kwa Mungu na vile vile wanadamu. So that is the definition of favor. Ya kwamba favor ni hali, yani ukiangalia hilo neno kibali, kibali is a noun ama nomino, na inatokana na kukubalika. Yani unakubalika kwa kila kitu ambacho unafanya. Unakubalika kazini mwako. Kuna siku Elder Rehab alituambia alienda mahali akapanda vitu za kila mtu zote, mimea yao ikaharibika yote, lakini Yake ilibaki. Bwana asifiwe. Tunaona hicho ni kibali ya, na kwa hivyo kibali ni pale ambapo watu wengine wanapolia kwamba uchumi umeharibika, watu wengine wanapolia kwamba hakuna pesa, wewe unashangaa hiyo ni kusema nini?
Amen. Kibali.
Hicho ni kibali. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wakati wewe unafurahia hivyo, usifikirie ni kila mtu ambaye anafurahia hayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kabla tujaendelea, pia kuna watu ambao hutafuta kibali kwa binadamu. Sijui kama mmekuwa na watu kama wale ambao wanatafuta kibali kwa binadamu katika maybe the places of our work.
Naam.
Kuna wale watu fulani wako karibu sana na wadosi ambao watafanya kila wawezalo kutafuta kibali cha huyo mdosi kwa kufinyilia wengine, kwa kukanyaga vichwa vya wengine. Na tutasoma hadithi moja ya mtu aliyekuwa anaitwa Haman katika Esther chapter 5 verse 10 to 12 ambayo inasema hivi, ama mtu ambaye ana Biblia ataweza kutusomea Esther chapter 5 verse 10 to 12. Tunaona Haman anajigamba namna ambavyo mfalme alimpandisha vyeo vya juu kuliko wale watu wengine. Esther chapter 5 verse 10 to 12.
Esther chapter 5 mstari wa 10, Biblia inasema, walakini Hamani akajizuia, akaenda zake nyumbani kwake, akatuma kuwaita rafiki zake na Zereshi mkewe.
5.
Naye Hamani akawasimulia habari za fahari ya mali zake na wingi wa watoto wake, nayo mambo yote pia ambayo mfalme amemfanikisha katika hayo, na jinsi alivyompandisha juu ya maakida na watumishi wa mfalme. Zaidi ya hayo, Hamani akasema, naye Malkia Esther hakumkaribisha mtu yeyote pamoja na mfalme katika karamu aliyoiandaa, ila mimi peke yangu. Hata na kesho pia nimealikwa naye pamoja na mfalme.
Amen. Amen. Hebu sikia vile Haman anajisifu pale. Anasema hakuna mtu mwingine ambaye amealikwa katika sherehe hii. Na pia anajisifu ya kwamba alivyokuwa na watoto wengi, alivyokuwa amepanda katika vyeo kulingana na yule mfalme alivyokuwa amempandisha. Bwana asifiwe. Na jambo hilo lilikuwa linanikumbusha, nitawapatia hadithi kidogo ya kuonyesha tu namna ambavyo tusifurahie kile kibali ambacho watu wanatupatia, bali tufurahie kile kibali tunachopewa na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna siku kuna viongozi wa TSC walikuja pale shuleni kwetu, na walikuja kwa sababu vijana walikuwa wamejaribu kuzua rabsha kule shule, and therefore it was a very serious thing wale watu wa TSC kuja pale shule. So walipokuja, ninakumbuka mimi ndio nilikuwa wa kwanza. Principal alikuwa, I heard somewhere mtu akiniambia ati alikuwa anawaambia atanipeana mimi, ati yani alitoanishe. Alikuwa anachekesha watu wengine, anawaambia watu vile wamekuja, nataka nichukue Mungai nimpeleke pale aende. Sijui mbona alifikiria hivyo.
Akiona.
So mimi asubuhi nikiwa tu ndio nimetoka kwangu nimeingia, hata sikuwa nimefika kwa ofisi, wale principal akaniambia, wewe ni mmoja wale ambao watu wa TSC wanakuja kuangalia, na ni wadosi, they are very senior people, they are responsible, wanaweza kukufukuza shule. Bwana asifiwe. Mimi nikaingia kwa darasa, sikuwa na notes, nilikuwa tu na ile marker pen ile ya ukuta. Nikaingia kwa darasa, na unajua hiyo ni kosa by the way, watu kama wale waje wakukute hauna notes. So mimi niliingia tu kwa darasa nikafanya nilichokifanya na nikatoka. Sasa jambo la kushangaza, principal najua alifurahia sana, alisema huyu jamaa leo ataona moto. Sasa kile kilifanyika, ana katikati ya hiyo wiki tu kabla hajasoma report after wameenda, mtu tena akaenda akanisema kwa principal ati siko shule. Bwana asifiwe. Can you imagine mtu alienda akaambia principal kwamba siko shule. Na hiyo siku, if I remember it was on a Wednesday, nilikuwa nimefunza lessons kama 4.
Nimechoka kwanza, nilifunza nikamaliza, nikakimbia kwa nyumba nikunywe kachai. Kufika saa 6 principal ananitumia message kwamba ameambiwa siko shule na nimeanza kuharibu career yangu, na akaongea kwa uchungu sana. Sasa nikashindwa nitafanya aje. Sasa nisilolijua ni kwamba ni kama alikuwa amesoma hiyo report na kuna jambo lilikuwa linamuuma sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nilikuwa nimeshare na brother yangu na Eunice vile vile.
Amen.
Kumbe wale watu wa TSC baada ya kupitia ripoti yote, the directors of education na vile vile wakauliza wanafunzi pia, ilisemekana kwamba ripoti yao ilionyesha mimi ndio nilikuwa mwalimu bora zaidi kwa wale walimu ambao walichaguliwa waangalie. Bwana asifiwe. Na si kwamba najisifu, ni jambo ambalo hata mimi lilinishangaza kwa vile sikuenda na notes kwa darasa.
Amen.
Niliingia kwanza, niliingia mbio mbio, niliingia huyo director alikuwa kwa darasa tayari. So that was a mistake already. Bwana asifiwe.
Amen.
So kutoka hiyo siku nakuta na watu hawaniangalii, hawanisalimii, lakini najua kwamba ni kibali cha Mungu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo najua kazini mwetu kuna watu kama wale, watu ambao wanataka kupata kibali kwa those favors from our bosses.
Amen.
Tumeambiwa kwamba kuna wale wasichana ambao they sell themselves because of positions of power. Bwana asifiwe. Lakini niko hapa kukueleza ya kwamba ukimtumainia Mungu na ukitembea katika njia za Bwana, hata hao watu ambao hawakuambii wewe, those people who don't recognize ya kwamba unafanya kazi nzuri, Mungu atatuma watu wengine and God's favor will be on your life.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tutamjua vipi mtu mwenye kuwa chini ya kibali cha Mungu? Nitaonyesha mistari kadhaa. How do we know that somebody has God's favor? Ama wewe utajuaje uko na kibali cha Mungu? Jambo la kwanza ni kwamba mtu huyu huzidi kufurahia mazao zaidi watu wengine wakilia. Watu wengine wanapolia, mtu ambaye ana kibali cha Mungu huzidi kufurahia mazao zaidi. Bwana asifiwe. Na hiyo inatoka katika Genesis ama Mwanzo 26 mstari wa 12 hadi 14. Pastor B anaweza kutusomea pale.
Mwanzo
Mwanzo 26 12 to 14.
26 from verse 12. Biblia inasema Isaka akapata mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kusitawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, hao Wafilisti wakamhusudu. They envied.
Yeah, amen. So, oh, poleni poleni. Nimesikia kwamba watu wanaandika notes, kwa hivyo nitaenda pole pole. Nilisema ya kwamba mtu mwenye kibali anazidi kufurahia mazao, watu wengine wakiumia, na tunaona story ya Isaka. Isaac alikuwa mtoto wa Abraham, na katika ile nchi aliyokuwa anaishi, watu wengine wale Wafilisti walianza kusikia vibaya walipoona. In fact, ukisoma soma pale mbele utaona walienda mahali wakaanza kumwaga mchanga kwa the wells ambazo Abraham alikuwa ametengeneza. Unasikia that kind of envy. And tutaangalia pale chini. Haya, jambo la pili, mtu aliye na kibali huwa mshindi kwa kila jambo. Mtu aliye na kibali cha Mungu huwa mshindi kwa kila jambo. Whoever has the favor of God is always successful in every regard. Mtu aliye na kibali huwa mshindi kwa kila jambo. Tutaangalia Samueli wa kwanza 18, Samueli wa kwanza Mlango wa 18 mstari wa 5 hadi 6.
First Samuel 18 verse 5 to 6, ama Samueli wa kwanza 18 mstari wa 5. Basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote na machoni pa watumishi wa Sauli pia. Hata ikawa alipokuwa wakienda, hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda.
Amen. Hapa tunaona ya kwamba Daudi alipokuwa anaenda kupigana vita alikuwa anashinda zaidi. Na jambo la kushangaza ni kwamba wanawake walianza kumwimbia nyimbo za kumsifu yeye zaidi kuliko mfalme Sauli. Na unajua kilichotendeka, tutaangazia pale baadaye. Lakini the thing is that when God favors you, utaendelea kuwa na victory katika Ukristo wako, katika maisha yako ya kawaida, katika kazini mwako, as long as you have God's favor. Bwana asifiwe. Vile vile Yusufu aliweza kufanikiwa katika kila jambo akiwa katika nyumba ya Potiphar. Hiyo tunaipata katika Genesis chapter 39 verse 2. Katika Mwanzo 39 mstari wa 2. Kuna kijana ambaye alikuwa anaitwa Yusufu aliyeuzwa na ndugu zake katika nchi ya Misri. Wasilolijua ni kwamba Daudi alikuwa na kibali cha Mungu. Na kwa hivyo hata baada ya kumuuza hivyo, wakifikiria wamemaliza mambo yake, Yusufu anaingia katika nyumba ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Potiphar. I believe Potiphar was one of the servants katika ufalme wa ni Farao? Yeah. Genesis 39 verse 2.
Mwanzo 39 mstari wa 2, Biblia inasema, Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Mmisri.
Amen. Jambo la tatu ya yule mtu ambaye ako na kibali cha Mungu, Mungu humfanya mtu huyu akubalike machoni pa binadamu. Sasa si wewe ujitafutie kibali machoni pa binadamu kwa kupeleka watu wengine. Acha tuandike kwanza, Mungu humfanya mtu huyu akubalike machoni pa binadamu. But when we have God's favor, we now get favor from human beings, from our fellow human beings. Na hiki kipengele kimenikumbusha kitu fulani. Huko wakati nikiwa second year, sijui 2011, nilipata kazi mahali, sitasema pale, labda kuna mtu wa anafanya kazi hapo aende aliseme. Tafadhali sita mention ni wapi. Sasa nikiwa pale niliweza kualikwa na mtu fulani, na sisemi hivyo kwa ubaya, that person was my pastor somewhere. So nilipokutana na ule mdosi sasa, the engineer, ilikuwa kwa department ya finance, though nilikuwa tu a data entry officer, ilikuwa during the holiday, long holiday. Nilipoingia huyu mchungaji akaniuliza, ulijuaje mahali hapa? Huyu chief officer sasa katika hiyo office ya finance. Nikamwambia nilikuja hapa, kuna mtu fulani ambaye alinileta, ni mchungaji kwa hili kanisa letu, kwa mahali ambapo nashiriki. Ule jamaa alishtuka vibaya sana. Na then baadaye akarudi into his normal senses. Na nikashindwa kwa nini, mimi ni ubaya gani nimesema?
So wakati niliendelea kukaa na yule mtu, ndio wenyewe nilijua the true colors of that person. Huyo mtu alikuwa anapigana na wamama huko kwenye kazi. In fact kuna wakati mmoja aliekelea vijana fulani, ndio walikuwa wamekuja hata hawajakaa miezi 2, akawaekelea ati wameiba 250,000 kwa walikuwa wamepelekwa kule Naivasha. Wakafuta wale vijana, can you imagine they were just young men ndio wametoka university, wametoka college. Akawaekelea wameiba pesa, wakafuta, wakafukuza. Alikuwa anafanya hivyo kwa nini? Kwa sababu alikuwa anataka kupandishwa vyeo. Na indeed akapandishwa cheo, akaingia katika, akafika, she took that position. Lakini jambo la kushangaza, when COVID came, huyo mtu alipoteza kazi yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Sifurahii kwamba alipoteza kazi, lakini mambo aliyokuwa yanayafanya pale yalikuwa ya kufurahisha the bosses pale, anafinyilia watu wengine, anakandamiza watu wengine, watu wengine wanalia. Ujue kwamba the tears of the righteous person huwa hayaendi vile vile. Bwana asifiwe. Katika hicho kipengele cha tatu, Potifa alimfanya Yusufu asimamie mambo yote nyumbani mwake. Mwanzo, Genesis 39 verse 4. Hapo nilikuwa nakuonyesha tu ya kwamba Yusufu alipata kibali machoni mwa Potifa. Number 4, mtu huyu hubarikiwa zaidi na baraka za Mungu. Ama ukiwa na kibali cha Mungu unazidishiwa baraka. Bwana asifiwe. Tutaangalia katika Genesis 39 verse 5 to 6 na pia Esther chapter 2 verse 17. Genesis 39 verse 5 to 6 na Esther chapter 2 verse 17.
So Genesis 39 from verse 5, Biblia inasema, ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Baraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba.
Amen. Bwana asifiwe. Unaona, kwa sababu Mungu alikuwa amembariki Yusufu, kwa sababu Mungu alikuwa amempa Yusufu kibali, hata Potiphar benefits from, ana benefit kutokana na kile kibali ambacho Yusufu alikuwa nacho. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona hata asubuhi ya leo some of us tunapata uponyaji kwa sababu ya kibali ambacho Mungu ameweka juu ya maisha ya pasi. Ama mnaona aje? Ni kwa sababu ya kile kibali.
Amen.
Some of us tuko na waimbaji, tuko na every talent in this place because ni kwa sababu ya mtumishi wa Mungu ambaye ako hapa. Bwana asifiwe. Ana Esther chapter 2 verse 17. Naamini ya kwamba hii ni hadithi ambayo tumeisikia ya Esther. Esther was an orphan. Alikuwa orphan ni nini kwa Kiswahili?
Yatima.
Esther alikuwa yatima na akachukuliwa na anko yake ama mjomba wake alikuwa anaitwa Mordekai, na walikuwa katika nchi ya utumwa, na ikawa siku moja yule malkia ambaye alikuwa wa mfalme fulani, hiyo jina ilinishinda kupronounce. I don't know how to pronounce that king's name. Ni X E X E R. Labda tutafute dictionary tusaidie kupronounce. So ikasemekana ya kwamba huyo mfalme atabidi atafutiwe malkia mwingine, na Esther akapata kibali na akawa malkia. Lakini Esther hakuwa tu malkia kwa sababu ya, it was not just random that Esther gets to become a queen. There was a reason why Esther alikuwa anafanywa malkia wakati ule, kwa sababu baadaye angeweza kuokoa wana wa Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Basi.
Esther 2 mstari wa 17, Biblia inasema, mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema Na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Naamini tunaenda pamoja.
Naam.
Niinulie mkono kama bado unaniona. Unajua huwa anafunza wanafunzi, alafu na realize kuna mwanafunzi aliniona 40, lesson huwa inakuwa 40 minutes. Lakini nilikuja kuona kuna vijana uniona dakika 5 za kwanza. Hizi zingine wamefungua macho lakini hawanioni. Na kwa hivyo I hope hatuko kama wale wanafunzi wangu.
Amen.
Nimeambiwa nikunywe by the way, nashukuru Mungu nimekohoa mara mbili peke yake. Hebu uliza Eunice jana nilikuwa nakohoa mara ngapi? Hata sitawaambia nini kinatendeka pale kwa nyumba. Na msinifuate kuniuliza.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Niinulie mkono tena kama unanifuata. Thank you, thank you.
Read.
Labda siku moja pia nitakuwa pastor, hata kama niko na suti moja. Unajua kuna gavana mmoja kule Uasin Gishu, sijui kama mnamjua, anaitwa Koti Moja. Unajua gavana? Huyo gavana anaitwa Koti Moja kwa sababu huyo mtu alianza kutafuta kuwa mbunge 1990 na hakuwahi pata until 2017 akakuwa gavana wa Uasin Gishu. Sasa alikuwa na koti moja na alikuwa ana kampeni na baiskeli. Kwa hivyo mkiniona na suti moja yangu, mjue najifunza labda siku moja lakini si saa hizi.
Amen.
Amen. Sawa. So nataka tuende kwa jambo la pili. Basi iweje kwamba kibali cha Mungu chaweza tuletea maadui? Tumeangalia mifano how we have been looking at a person that is favored by God, si ndio?
Amen.
Lakini itakuwaje kwamba uko na kibali cha Mungu alafu ukuwe na maadui tena? You know, it looks like a paradox, ama inakaa kama wazo hilo linakinzana, lakini hivi ndivyo nilivyoangalia mambo hayo. And we are going to look at Romans chapter 15 verse 17. Na ndio ujue kwamba ukisikia mtu anasikia wivu kwa ajili ya kibali chako, ama usikie watu wanakutesa, usikie watu wanakusema mambo ambayo hujafanya, ujue kwamba those are the works of the flesh. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Warumi ama Romans 5 verse 17 inatuambia kwamba kwa maana tamaa za mwili hushindana na roho, naye roho hushindana na tamaa za mwili. So nataka kuleta, in the introduction tuliona kwamba tuko na God's favor, alafu the other side tuko na enemies ama tuko na maadui. Hao maadui wanakuja kwa sababu ya zile tamaa za mwili. Na for that reason, hebu tuangalie Wagalatia. In fact, andika hivi, nini tamaa za mwili? Hizi tamaa za mwili ni nini tunazo? What are we talking about tukisema tamaa za mwili? Galatians ama Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 19 hadi 21. Hapa sasa ukipata utatuelekeza. In Galatians chapter 5 verse 19 to 21.
Wagalatia 5 mstari wa 19, Biblia inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi, Na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Amen. Bwana asifiwe. Nilikuwa kwa hayo mambo ya kimwili nilikuwa nataka to emphasize on envy, bitterness and also jealousy. Nilijaribu kutafuta tofauti ya envy na jealousy. Kwa Kiswahili sikupata. Lakini kwa nini mfalme Sauli anachukia Daudi? Kwa nini mfalme Sauli anaanza kumtafuta kumuua? Si those are works of the flesh. Bwana asifiwe. Si hizo ni kazi za mwili? Na ndio hiyo tunaongelea wivu, kusikia vibaya. Sauli anaanza kusikia vibaya wakati wanawake wanaanza kumwimbia Daudi ya kwamba Daudi ameua tens of thousands, na yeye Sauli ameua 10,000. Ai, Sauli anasikia hapana. Huyu mtu, huyu kijana, mbona wanamuimbia yeye nyimbo ambazo ni ameua watu wengi zaidi kuniliko? And so hivi ndivyo, wacha tuandike hivi. Tukumbuke kuwa na kibali cha Mungu ni jambo la kiroho. There was a day pastor alituhubiria ya kwamba before something happens physically, before something ikuwe manifested katika hali ya physical, lazima ianze kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Ujue for David to become the king, that was something that ambayo ilikuwa ishatabiriwa. Unaona? Lakini Sauli did not see that. Sauli hakuwa anaona kwamba huyu sifai kupigana na huyu kwa sababu huyu ako na kibali cha Mungu.
Amen.
So nimejaribu kulink ya kwamba pale juu tuliona in Galatians, in Romans chapter 5 verse 17, kwa sababu ya kwamba mwili na roho zinaendelea kupigana. Kwa hivyo mfalme Sauli alikuwa anatumia mwili. Ama ukiona yule mtu ambaye anakupinga, yule mtu ambaye ana mambo mengi kukuhusu, yule mtu ambaye ana hasira juu ya maisha yako, anataka uumie, anakulaani na mambo kama yale, ujue huyo mtu haja distinguish ya kwamba kuna kitu ambacho hakijui. Hajajua ya kwamba you have the favor of the Lord. Bwana asifiwe. Na huwezi pigana na kitu ambacho Mungu amebariki. Unajua hadithi ya yule mtu alienda kulaani wana wa Israeli. There is a person, sijui anaitwa Balaam ama nani. Yeah, alienda kulaani wana wa Israeli. Nini kilifanyika?
Alianza kuwabariki.
Alifika pale kabla punda amkataze, niye alifika pale alafu akaanza kuwabariki.
Naam.
Alifika pale badala ya kuwalaani, Mungu akabadilisha mawazo yake or something, akaanza kuwabariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, because that was a fight between the flesh and the spirit. Bwana asifiwe.
Amen.
Nitakuonyesha mistari kadhaa. I hope muda wangu uko karibu ama bado? Ama umeisha? Okay, tutaangalia 1 Samuel chapter 18 verse 7 to 9. Utaenda usome. Hapo tunaona the works of the flesh vile zinavyopigana na watu ambao wako na favor ya Mungu. Utaangalia pia Genesis 26 verse 14. Utaangalia Genesis 26 verse 14. Utaangalia pia Genesis 30 34 to 35. Utaangalia pia Genesis 30 34 to 35. Vile vile utaangalia Genesis 26 verse 14. Ninakamilisha, na kwa hivyo I hope hukuniona dakika 5 za kwanza. Hiyo mistari Hiyo mistari utaenda uisome, itakuonyesha namna ambavyo kuna watu walikuwa wanapigana, wasilolijua ni kwamba they were fighting people that had been favored by God. Na huwezi pigana na mtu ambaye amekuwa favored na God uweze. Bwana asifiwe.
Amen.
So here is the conclusion, ama hivi ndivyo nilivyoona kwamba tunaweza, ama kwa muhtasari ambao what we've been learning today. Tufanye nini wakati tumechukiwa, kuteswa, kuonewa wivu kwa sababu ya kibali cha Mungu juu ya maisha yetu? What should we do? Tufanyeje? Ama pia sisi tuanze kusema naweza weka Ukristo kando ni kuonyeshe ile hujaiona. Hatunajua naweza weka Yesu kando na nikutengeneze vibaya sana. Umundu kumundu. Ama uanze kuwa na uchungu. By the way, kuna, I will not mention again, but they are, anajua microphone inaniambia masaa yangu imeisha, lakini wewe microphone ngoja nimalize. Nilikuwa nasema hivi, they are very close people to me, ambao walisema vitu fulani ambavyo viliniuma sana from so many years ago. Na mwanzoni sikujua ni kwa nini those people were telling me that. Thank you. Sikujua kwa nini those people that were very close, yani watu ambao walikuwa karibu sana, people ambao hata mimi mwenyewe sikuamini wanaweza niambia mambo yale, na yale mambo yaliniuma sana for karibu miaka kaa 10. Na ni neno tu niliambiwa na mtu fulani ambaye sita mention, na nikawa na a very difficult time kutry to reconcile that huyu mtu ndio ananiambia mambo yale. Lakini with time na nilivyosoma Biblia, kwanza nilianza kwa kukemea yale maneno. I nilijidistance from those words. Nikaambia Mungu ya kwamba every day Pastor Dina Pasi wanaambia watoto ya kwamba no weapon formed against me shall prosper. Bwana asifiwe. Si wote tunasikia hayo maneno hapa? Pia mimi husema hayo maneno because kuna mambo fulani ambayo very close people to me waliniambia, na huwa nakataa hayo maneno kwa kutumia hizo verses. Bwana asifiwe. Nikajifunza ya kwamba wakati tunapitia mambo kama yale, do you know Daudi hakumuua Sauli? Unajua kwamba Daudi, wakati Sauli anafukuza Daudi ili amuue, akaingia kwa cave fulani, kumbe Daudi alikuwa pale. Ushaisoma hapo?
No.
Kumbe Daudi in fact alikata kanzu yake kiasi. Hebu imagine mtu ambaye amekuwa anakutesa na uko na bunduki hapo, uko na AK-47 ama hizi automatic rifles, na huyo mtu ako hapo, unaweza mkata shati yake peke yake ama unaweza, yeah, but imagine Mfalme Daudi alirealize. Well, this is what Daudi anasema, iko kwa hiyo mistari ambayo nimekupatia. Alisema sitamuua kwa sababu huyu ni mpako wa mafuta wa Mungu. Bwana asifiwe. This is the anointed one of God.
Amen.
And actually nilipokuwa naangalia hayo, nilikuja kusema Mungu anisaidie nisikuwe mmoja wale watu ambao huwa wanakashifu watumishi wa Mungu.
Amen.
Unajua ni kwa nini? Hebu imagine pasi akupatie siku moja opportunity tu uongoze hii kanisa siku moja. Uta realize it's very hard. Bwana asifiwe.
Yeah.
Ati kama mimi mwenyewe nimesimama hapa, I'm sure sitarudi hapa tena kwa siku zingine nyingi. Because it's lazima Mungu akupake mafuta kwanza. Bwana asifiwe.
For real.
Na kwa hivyo mimi nisiwe ama wewe pia usiwe mmoja wale watu huenda kwa vikundi fulani pale kusema oh pasi, Pastor B, hao watu walipokuwa wanapakwa mafuta na Mungu, mimi sikuwa pale. Bwana asifiwe. Wewe hukuwa pale, you don't know the agreement they made together with God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hujui ni nini waliagizana na Mungu.
Mm-hmm.
So wewe, that is why Daudi anasema hata muua mfalme Sauli. Hiyo ilikuwa kazi ya Mungu. Ukiangalia Yusufu pia, Brothers wake anapowakumbatia tena na kuwaalika kule Egypt, wanapiga magoti pale chini wakifikiria kwamba atawaua ama warushe korokoroni. Unajua alifanya nini? Aliwaambia, it is not for me. You know, kuna mstari mahali unasema vengeance belongs to God. Ya kwamba kwa Kiswahili vengeance, kisasi kina belong kwa Mungu. Unaona? So Yusufu hakuwa brothers wake ama watusi ama afanye hivyo. There is something here, just mambo manne alafu nitamaliza, ambayo tunafaa tufanye wakati ambao tunapitia mambo kama yale. So usiandike hii. Unapotembea chini ya kibali cha Mungu, tarajia kuwa utapata maadui kila upande, lakini cha muhimu ni kuwa Mungu wetu hutupigania na kutupea ushindi dhidi ya maadui wetu. Kwa hivyo yafaa tufanye mambo yafuatayo. One, tuwe na subira ama we have faith. Haya tunaweza andika, it's just the last four items, alafu nitakuwa nimemaliza. Ya kwanza ni tuwe na subira ama oh yeah, tukuwe na patience. Na mfano ambao nimeuquote hapa, Yakobo alifanya kazi miaka 14 ili apate mke aliyempenda. Sijui kama mimi ningengoja miaka 14. Wewe ile ungengoja miaka 14 kweli?
Si rahisi.
Can you imagine waiting for labda nilipokuwa nangoja Eunice, Mama Eunice na mama hapa na uncle na dadi pale wanibadilishe tena nifanye miaka ingine 14. Mi hata nimemaliza. Brother Njenga, imagine kungoja miaka 14. Okay, I believe tunaweza ichukua hivi ya kwamba kuna mambo ambayo yanapenda tungojee. Si kwamba naambia Njenga angoje miaka 14. It's just figurative. Njenga utaichukulia kwamba kuna mambo fulani ambayo labda Mungu hatatujibu kwa siku mbili. Kuna mambo ambayo hatutajibiwa kwa mwaka mmoja. Kuna mambo yatahitaji tungojee na tuwe na subira. Bwana asifiwe.
Amen.
Labda Mungu kuleta huyo mdosi mbaya kwa kampuni yako, there must be a reason. Labda Mungu anataka uendelee kuomba. Labda Mungu anakufunza kuwa na subira. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, tusiwe watu wa kulipiza kisasi. Mungu anatufunza kwamba ukiona watu wanakufanyia mambo yale, let us not be people wa ku revenge. Tusiwe watu wa kulipiza kisasi. Yusufu aliwaambia ndugu zake kuwa hangejilipizia kisasi kwa maana hiyo ilikuwa ni kazi ya Mungu. Kulipiza kisasi ni kazi ya Mungu, si yako. Don't revenge. Na hiyo utaipata katika Romans chapter 12 verse 19. Usijilipizie kisasi. Seme nimekuforgive lakini sijasahau. Lazima ni revenge. Lazima hata wewe usikie vile nilisikia. Nani ashaiambia? Usiinue mkono kama ushaiambiwa hivyo. Ya kwamba hata wewe sikia vile nilisikia. Asubuhi ya leo tunaambiwa ama dhuhuri ya leo tunaambiwa kwamba tusifanye vitu kama vile. Jambo la tatu, tusitazame mateso haya, ila tutazame mapenzi ya Mungu. Kuna mapenzi ya Mungu kwa hiyo vitu. Kwa hiyo mambo ambayo unapitia, there is God's will in that. Bwana asifiwe. Na vile nilianza kwa kusema haya si maneno yangu. Tutaangalia katika Genesis 50 verse 20, utajisomea baadaye katika Genesis 50 verse 20. Mwanzo 50 mlango wa mstari wa 20. Ndugu zake walikusudia mabaya, ila Mungu alikusudia Yusufu akaokoe kizazi cha Israeli. So watu wanaweza kuwa wanakukusudia mabaya, watu wanaweza kuwa wanakupangia upoteze kazi, wanaweza kuwa wanakupangia uumie vile waliumia. Lakini look at the will of God. As long as you are doing the right thing. Almradi unafanya mambo ambayo yanastahili machoni pa Mungu, ujue ya kwamba God's will will come to pass. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndugu za Yusufu walimuuza alipowaambia ndoto yake. Hata baba yake alishtuka kusikia kwamba atakuja kuinamia Yusufu. But years later tunaona kwamba hilo lilikuja lika happen. So there could be God's will in all that that is happening. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la mwisho, tuheshimu wateuliwa wa Mungu. Tuheshimu wateuliwa wa Mungu. Some of those people might be our parents. Some of those people might be our spiritual leaders. Na kunaweza kuwa na reason kwa nini anafanya hivyo. Kwa hivyo tutaangalia tu mstari wa 1 Samuel chapter 24 verse 6. 1 Samuel chapter 24 verse 6. Samueli wa kwanza 24, 24 verse 6, mstari wa 6. Daudi alipata nafasi mwafaka ya kumuua mfalme Sauli, lakini akakiri kwamba hangemuua Sauli kwa kuwa ni Mungu aliyekuwa amemteua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa haya yote, I hope sijawachosha. Bwana asifiwe. Si uniinulie mkono kama hujachoka, na kama umechoka pia unaweza inua mkono tu.
Amen.
Nashukuru Mungu pasi kwa nafasi hiyo. Najua sijafika kama wewe. Unajua sijaiona wewe ukisoma hapa, lakini mimi ndio nimeanza kujifunza jifunza. Unajua hata ukianza kujifunza gari, mimi nilipokuwa najifunza gari, I used to think gari na nilikuwa naona kama nikiwa ndani ya gari imefunga barabara yote. Sijui kama wewe ushaiona. So nilikuwa naona kama naweza gonga mtu wako hiyo side nyingine. Lakini with time unaona kumbe kuna nafasi nyingine imebaki kule.
Now.
So najua kwamba I know that with time God ataweza kutupatia nafasi nyingine na Mungu akawabariki sana.
Amen. Amen.
Situpigie Mungu makofi kwa neno hilo ambalo ametupatia. Pasi karibu sana.
Tupigie Sam makofi, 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 makofi. Mungu akubariki na akutendee mema. Hii maji ilikuwa ni yako. Asante, asante. Tupige makofi tena. Bwana asifiwe. Wapendwa, hilo ndilo neno la Mungu. Kibali, favor. Bwana asifiwe. Unajua hiyo kazi unafanya ikiwa na kibali, utapata customer wanatoka huko mbali, wanapita duka zingine, wanakuja kwako.